Tukiangazia tu masuala ya utalii, wataalamu wa afya huwahimiza watu kutilia maanani mazoezi ya mwili kama njia moja ya kuimarisha afya baada ya kazi na harakati za kutafuta riziki. Pia inapendekeza mtu kutenga muda na kupumzisha mwili na akili, na kwa mantiki hiyo kila mmoja hutafuta shughuli inayomfaa na kuipa raha nafsi yake. Katika kaunti ya Kiambu, wengi hufika katika eneo la Paradise Lost kuning'inia angani na kupita kwa kasi kwenye kamba maarufu kama ziplining. Leila Mohamed alifika huku na japo hakuning'inia, aliandaa taarifa ifuatayo.
Eneo hili la burudani la Paradise Lost lililofichwa katikati ya mashamba ya kahawa huko Kiambu lina maeneo mengi ya kutembea na shughuli nyingi za kufanya. Mojawapo ya kivutio cha wengi ni kuning'inia angani kwenye kamba inayopita kwa kasi kutoka eneo moja hadi lingine. Kwa kuwa mimi ni muoga wa kuwa angani au hata majini, niliamua kumwacha mwenzangu Alex Onyancha kujaribu. Lakini kwanza, kabla ya kufanya lolote, alipata maagizo muhimu kuhusu usalama wake na jinsi ya kushiriki shughuli hiyo nzima. Na anapomaliza shughuli hiyo muhimu,
Utajua kama mikono itakuwa kwa maji. Kwa maji utakunywa tu kiasi.
ananieleza kwamba yuko tayari kuning'inia kwenye kamba iliyoko zaidi ya mita 50 kutoka ardhini.
And the speed is so high.
Binti huyu kutoka Malindi anayetalii hapa na mchumba wake ni wa kwanza kupita kwenye kamba hii. Uoga wake unajidhihirisha usoni, ila anapoanza shughuli anatulia na kurejea kwa kasi na kupokelewa kwa kukumbatiwa na mchumba wake.
She did it! Yeah. I've always been afraid of heights and hydrophobic at the same time.
Alex anapopaa na kupita kwenye kamba anaonekana kutulia, lakini anasema si kazi ya kutafuna halua.
I watched it first. I saw our cameraman Kishira do it, and I decided to try it today.
Leila Mohamed, NTV, Kiambu.